Mufti Sheikh Zuberi, Waislamu wanakuheshimu. Punguza chawa walioko BAKWATA pale, ondoa chawa hawa, piga dawa ya mbu, chawa wote upukutishe.
Kuza.
Wamejaa chawa pale, hawana mpango wowote, wanakuharibia sifa. Mheshimiwa Mufti, ni mizigo, itupe chini. Kuna watu wamekaa pale kusubiri na wao upate mufti. Utaupata mufti kwa sura hiyo? Mufti haupatikani kwa sura hiyo. Sasa nimeshasema nasubiri majibu yako, nitamaliza kila kitu. Mimi tumeshasema tunasubiri majibu, si tumalize. Wewe ukidipu, si tunapiga. Karibu Shekhe, tafasiri zaidi hapo.
Kwa hiyo kama alivyozungumza mwenyekiti Mwaipopo, tunapingana na kauli ya baraza la mashehe la ulama lililotolewa na Bwana Chizenga kwamba BAKWATA, baraza la ulama limevunja katiba ya BAKWATA ibara ya 49, kwa sababu ibara hiyo hiyo ndio imempa mamlaka shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo barua tumewaonyesha imesainiwa na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, imesainiwa na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye baraza lile nao wakishiriki.
Naam.
Sasa BAKWATA ya mkoa inavunja, BAKWATA hii ya Chizenga inahalalisha. Mnachanganya watu. Mufti Shekhe Mkuu Abubakari Zuberi, mzee wetu, baba yetu, sisi vijana wako, unatujua, tunakujua, tunakuheshimu na tunauheshimu Uislamu.
Naam.
Angalia dini isije ikachezewa kwa sababu ya kutetewa wahuni.
Naam.
Huyu mwanamke kashasema hataki ndoa. Kama hataki ndoa, mnamlazimisha ya nini? Mnataka mumrudishe mje mkute kapigwa kisu? Mtabeba nyinyi hiyo dhamana?
Naam.
Ndoa haikuvunjwa BAKWATA, ila BAKWATA wao wanabatilisha lile tamko, talaka inatolewa mahakamani.
Naam. Naam.
Dr. Mwaka amegewa siku 30 za kuapili ile kesi, kwamba ana uwezo wa kwenda popote, lakini matokeo yake siku ya siku ameamka katika vyombo vya habari anamshambulia shekhe wa mkoa, anasema muhuni, anazungumza maneno ya ajabu.
Naam. Anashambulia mashine.
Sasa muhuni maamuzi aliyafanya peke yake au kulikuwa na watu wengine wanayafanya maamuzi? Na wewe mufti ndio umemteua shekhe wa mkoa akusaidie katika kazi zako, lakini leo anaibuka Chizenga, Mkoyogole, Jongo, hata walipotokea hatujui wapi, wanakwambia kikao kimekaa cha kamati ya maulama. Kamati ya maulama imekaa lini? Tupeni rejea ya Hadidu.